Na baba mmekuwa binafsi sana, hilo jambo huwa nalilalamikia kila siku, ila sijawahi kupata platform kama hii kuweza kulielezea. Hivi ni kwa nini inapofikia hatua mnaingia katika mgogoro wa ndoa, wewe kama baba unamwambia mama, ondoka kama ulivyokuja, niachie watoto wangu hapa? Mmekaa na yule mwanamke miaka 10, 20, 30. Leo hii nataka anithibitishie mwanaume ambaye alishawahi kubeba mimba na akaenda leba kwamba ana mtoto alizaa, anasema huyu ni wa kwangu peke yangu. Ukigombana na mke unamwambia kwamba ondoka kama ulivyokuja, niachie watoto wangu. Inawezekana kweli? Eti kina baba? Eh? Ime washamba eh? Nashukuru sana umenisaidia. Kwa hiyo kina baba mnajisikiaje kuongea lugha kama hiyo? Alafu watoto wanapoanza kusumbua tayari kwenye dawati naletewa watoto, mama yao aliwaacha, alitoroka. Ukimuita mke ukimhoja, anasema mimi nilifukuzwa, niliambiwa ondoka kama ulivyokuja, nikaona nimwachie watoto wake. Imekaaje hiyo? Mama hata kama anaondoka pale ndani ana mchango wake, hata kama hafanyi kazi. Kuna wanawake ambao wako ndani ya familia wameolewa. Hao kina mama wana mchango mkubwa sana ndani ya familia. Unasema huyu hakuwa anaingiza sentano yoyote ndani ya familia kwa sababu hafanyi kazi. Hivi ungemwajiri house girl au mfanyakazi wa ndani pale ndani, huna mke, analea wale watoto watatu, humlipi mshahara? Mkeo huwa unamlipa mshahara? Sasa kwa nini unasema hajachangia chochote ndani ya familia? Nyinyi wote na mfanya biashara, najua mnajua mahesabu. Tufanye mahesabu haya tuone. Wewe una duka, tuchukulie kama la Mama Moshi pale. Unaingia pale dukani saa 12 asubuhi, hutoki kwenda kunywa chai, duka lifungwa, unakunywa chai pale pale. Mchana huondoki kwenda nyumbani kula chakula, unakula chakula cha mchana pale pale, duka liko wazi. Unafunga saa 4 ya usiku. Umefanya kazi masaa mangapi? Wakati huo una watoto wanne wako nyumbani. Saa 12 wakati unakuja dukani, umemwacha mama anawaandaa watoto kwenda shule, lazima waoge, wanywe chai, njuu nguo zao zimekaa vizuri, madaftari yao yameandaliwa. Kama hamna usafiri wa kuwapeleka shule, mama anawasindikiza mpaka barabarani, anawavusha na barabara, anahakikisha wamevuka, wamerudi salama. Mchana anahakikisha anatengeneza chakula kwa ajili ya watoto kula mchana. Wakati anasubiri watoto kurudi mchana, tangu ameamka, kuna kupiga deki, kuna kuosha vyombo, kuna kufanya usafi, kufua, kila kitu nyumbani. Ukirudi baba unakuta kiko salama. Usiku vile vile mama ndo anayewajibika kuhakikisha watoto wao wametoka shule, lazima nihakikishe wana nguo za kuvaa kesho safi, madaftari yao wameenda shule, hebu nikague. Je, wameandika? Kama wameandika, wamesahihishiwa, ufaulu wao ukoje? Yote hayo anayafanya mama. Kina baba mpo hapo? Imekaaje? Sindano imewaingia dozi eti au? Kwa hiyo naomba kina baba, inapotokea una mgogoro na mke wako ndani ya familia, jaribu kutafuta vyombo husika. Sawa, ogopa kuja dawati la jinsia na watoto, lakini nipigie hata simu. Mimi nafanya kazi popote, hata kwenye gari. Tutaongea, tutaelimishana, utabaki na familia salama, biashara yako itakuwa inafanyika, yaani utakuwa unaishi katika namna ambayo hukutarajia. Tatizo la wanaume wanakuwa na uoga, wana hofu, utaonyesha udhaifu. Nikienda kuongea kwenye dawati taonekana sijitambui, sijielewi. Lakini ni kweli unapotengeneza mazingira mazuri ya familia yako wewe hujitambui. Kina baba, naomba msio waoga. Mimi ni mwepesi sana kusikiliza hoja za ndoa, watoto wa mtaani. Tunahangaika sana na mwenyekiti, na kila siku mwenyekiti asubuhi lazima nimpigie simu, leo kuna tukio gani? Mwenyekiti uongo? Kila siku asubuhi lazima nimpigie, iwe weekend iwe siku ya kawaida. Mpaka wakati mwingine anasema hivi, kama mke ndo anasikia sauti yangu kuna usalama huko nyumbani, mwenyekiti labda aniambie. Kwa hiyo naomba kina baba, tafadhali, tunapofikia hatua unaona kuna dalili, wewe ndio kichwa cha familia pale ndani, wewe ndio muhimili wa familia pale ndani, tusaidiane kuondoa hawa watoto wa mtaani. Mtoto akiona mgogoro kati ya baba na mama, anatafuta sehemu yenye amani. Ndio wale ambao mnawaona kwenye mchanga pale chini, ukiwa unapita kwenda Utengule wako mtoni wanachota mchanga. Wale si kwamba hawana wazazi, wana baba na mama, lakini wanaona hapa nyumbani hakuna usalama. Kila siku baba na mama wanagombana, anaenda kupumzika kule. Na cha kusikitisha zaidi, kina Mbona uko hapa? Kwa nini hujaenda shule? At least tungeweza kusaidiana kupunguza hili tatizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kina baba, msiseme nawaonea sana, kina mama nayo na dozi yao, lakini sio leo, nitawapa siku nyingine. Naomba niwaambie, tafadhali, unapoona kuna dalili yoyote ya mgogoro ndani ya ndoa, jaribu kuisolve mapema. Imekushinda basi, kama huwezi kuja dawati, nenda kanisani au msikitini, nenda kwa kiongozi yoyote, kwa sababu swala la ndoa ni mtambuka. Ni mtambuka kwa maana ya kwamba ni swala ambalo unaweza ukahusisha mtu yoyote akakusaidia kutatua tatizo lako la ndoa. Na watu wengi ambao tuko kwenye ndoa, tukubali au tusikubali, watoto wa kike tuna kitchen party, kina baba tuna bachelor party. Lakini nikiuliza hapa aliyefanyiwa bachelor party hata mmoja atakuwa yupo. Ni ile tu kwamba tumekutana, tumependana, basi tuishi pamoja, tunaanza kuzaa. Ukiangalia vyeti vya ndoa hakuna.